Kikubwa jumuiya ya umoja wa vijana, naweza nikasema hii ni kwa taifa zima, mikoa tofauti tofauti, sana sana kuanzia kata, ngazi za kata, wilaya mpaka mikoa, tunakuwa tunasumbuliwa sana na masuala ya migogoro baina yetu. Lakini ninashukuru kwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, tukiangalia rate ya migogoro imezidi kupungua. Naomba tuendelee kushirikiana, kupendana katika jumuiya zetu, tusiruhusu mipasuko, namaanisha katika utendaji kazi wetu. Nasema makatibu, wenye viti, hata hao wajumbe wa baraza, tusiruhusu mipasuko, maana mkiwa na muungano kiwilaya ndio mnakuja kwa pamoja hivi na tunafanya jambo linaenda vizuri, lakini tutakapokuwa na mipasuko inakuwa inatuletea shida kidogo. Lakini jambo lingine, katibu ameelezea namna gani tunaangazia uchaguzi wa 24 kwenda 25. Tukizungumzia au ukisoma mpango kazi wa UVCCM 2022-27, kuna mambo mengi yamehighlightiwa mle. Kwa hiyo ningependa kusema yale ambayo yamehighlightiwa, katibu ameshatuambia kutakuwa kuna semina na kuna mambo mengine. Lakini ndugu zangu viongozi, hapa namaanisha viongozi wa wilaya, wenye viti na makatibu. Lakini pia leo mnao wajumbe wenu kutoka wilayani. Tuangalie kwenye sekta ya michezo. Ukiangalia mpango kazi wa UVCCM 2022-27 unatuelekeza tutumie michezo kuimarisha jumuiya, lakini pale ndio vijana tunapokutanika wengi. Tunaweza tukafanya semina, lakini tutakubaliana hapa. So semina itakusanyika, mtawakusanya vijana wote katika wilaya husika. Lakini tukiimarisha michezo, namaanisha ligi za kata, ligi za wilaya, mnajua namna vijana wanavyokusanyika kule. Tukiweza kuandaa ligi za wilaya, leo ipo mwenyekiti wa halmashauri, tunaomba tukiandaa ligi za wilaya, wenye viti na makatibu mshirikiane vizuri na ofisi na dasi na nani, ligi za wilaya ziwe zina mwamko mzuri, ili na sisi tuje tutengeneze ligi ya mkoa yenye mfano na yenye hadhi nzuri. Namaanisha haya sio kwamba naongea, ni vitu ambavyo tukiviongea basi tunamaanisha vitu tunavyoviongea. Kwa hiyo tunaomba wenye viti na makatibu mliweke ili kwenye kurasa zenu mkirudi katika wilaya zenu. Tunataka tuangalie mipango kazi gani mtakayoiweka katika kuimarisha hizi ligi za michezo. Namaanisha mtakapowakutanisha vijana pale ndo mnaweza kama kuna masomo kidogo ama watu waka interact na tukaweza kuijenga na kukiimarisha chama kupitia hivi vitu vidogo vidogo kama hivi. Lakini kuna swala la hamasa. Ndugu zangu wajumbe wa baraza la mkoa, sisi kwenye hamasa mkoa wetu bado ni ndogo. Tunazo wilaya 8, lakini mnajua kiwilaya kuna wilaya kama 2-3 ambazo ndo hamasa yao ni kubwa kuliko wilaya nyingine. Lazima tuambizane ukweli. Tutazipima wilaya kuendana na hamasa yenu. Hapa kuna mkurugenzi, alikuwa mwenyekiti wa halmashauri, anajua yule ni kiongozi wa kitaifa na pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa. Kwa hiyo tuna kila namna ya kumheshimisha, lakini pia kuheshimisha jumuiya ya mkoa wetu. Kwa hiyo ili kuongeza hamasa, narudia tena, naomba mnisikilize vizuri. Ili kuongeza hamasa na kushawishi vijana, wakati amekuja Mheshimiwa PM, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika maadhimisho ya miaka 46, tulikuwa tujaongea hivi. Sasa leo hii natamka wazi, tutawapima kiwilaya. Wilaya itakayoongoza kwa hamasa nzuri, baada ya pale tutakubaliana kwamba mimi binafsi nitatoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa wilaya itakayoongoza kwa hamasa. Namaanisha this time around ni nyie kukaa na wadau wenu vizuri kiwilaya, mtaleta vijana wangapi mnafahamu nyie, pasipo kujali unatokea wilaya gani au sijui nafasi gani. Ninawaomba sana tuangalie ni namna gani tutakavyofanya. Hiyo ni kama bonus. Lakini pia kutakuwa kuna tuzo za namna gani hawa viongozi wa wilaya wanaweza kushawishi vijana wao katika wilaya fulani, na inabidi tuwa recognize kama taasisi. Hii ni kuimarishiana katika jumuiya, kwa sababu kuna viongozi wanajitoa tunapokuja kwenye haya majambo, kwenye makongamano na shughuli za kimichezo, ama wanapokutana viongozi wanajitoa kushawishi vijana wenzao, alafu kuna viongozi mmelala. Wenzenu wanapokuwa wanaleta vijana 300 400, wengine tutazungumzia mambo mengine, lakini nenda katafute out support, kaangalie utafanyaje ili mradi tupate vijana na vijana wako wafanye hamasa.